Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina, amina. Karibu kwa utambulisho kwa wale ambao hawakufahamu na wanaokutazama kwa sasa hivi.
Sawa, mimi naitwa Minister Moki, natoka kwenye huduma Heart of Worship, lakini pia ni mwenyekiti wa mapambo kwenye hizi decor zote hapa na niko kwenye kamati ya maandalizi.
Yes. Ndio.
Yes.
Kuna siri gani nyuma ya mkusanyiko wa watumishi wote wa Mungu? Tumeona ni tukio la kwanza ambalo linawakutanisha watumishi kutoka sehemu tofauti tofauti. Kuna siri gani katika kuliombea taifa kupitia watumishi wa madhehebu tofauti tofauti?
Wakati Yesu anaondoka alisema neno moja, nataka muwe na umoja kama ambavyo mimi nina umoja. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza ambacho kimefanya tukusanyike wote kwa pamoja. Lakini kitu kingine cha pili, mnapochanga changa moto, mnapata moto mkubwa zaidi. Sisi watumishi, kila mtu ana neema ambayo amepewa na Mungu, kila mtu ana namna alivyoitwa na Mungu. Kwa hiyo leo tumesema tukutane wote kwa pamoja, tuchange neema zetu zote ili Kristo atukuzwe na taifa letu liponywe.
Kuna advantage yoyote ambayo Tanzania tunaipata kupitia maombi kama haya ambapo kuna nchi baadhi hawapati maombi kama haya?
Kitu cha kwanza kabisa, amani yoyote inayopatikana ndani ya nchi haianzii kwenye level ya juu, inaanza kwenye level ya familia. Kwa hiyo kwa sababu tumekutanika kuomba, Mungu hatarekebisha tu taifa, atarekebisha familia zetu, atarekebisha ndoa zetu, atarekebisha kazi zetu, na vitu vyote hivyo tutaviombea tukiwa pale juu. Ili kwa pamoja vitu vyote vikishakaa sawa, tuhakikishe kwamba taifa linajengwa na huu mwaka unapita salama. Tutaombea viongozi ambao wako sehemu ya familia, tutamwombea rais ambaye ni sehemu ya familia, tutaombea ardhi, tutaombea mbingu, vitu vingi sana. Kwa hiyo tuna uhakika baada ya hapa Mungu atakuwa mwaminifu na tutamuona kwa ukubwa wake.
Umeongelea swala la kwamba mambo haya yanaanzia kwenye ngazi ya familia. Kuna baadhi ya viongozi wa familia, wazazi wanapingana na mambo kama haya. Wewe una ushauri gani binafsi kwao katika kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri?
Unajua, waga wanasema hivi, people don't trust process. Watu waga hawathamini sana mchakato, wanaangalia matokeo. Baada ya leo wazazi wataelewa kwa nini tumeamua kuomba. Saa nyingine ni ngumu kumwelezea mtu kitu kama hajaona matokeo yake, lakini atayaona matokeo na watajua kwa nini lazima tuombe. Sisi tumechagua Mungu. Tangu kipindi cha corona tuliamua kuomba na Mungu alispare taifa letu. Kwa hiyo hata baada ya leo wale wazazi ambao hawaoni umuhimu wataona umuhimu, kwa sababu kitakachotokea baada ya leo kitatengeneza historia mpya sana Tanzania. Mungu atatuhudumia, atatutetea na mkono wake utakuwa pamoja na sisi.
Neno lolote kwa ambao wapo njiani wanatarajia kufika mahali hapa?
Wafike, tutamuona Mungu sana. Waje tuombe kwa pamoja, tushirikiane, alafu Kristo atatukuzwa.
Amina, ubarikiwe.
Thank you. Asante.
Asante.